Hapa ni Ga Power TV, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Chess Kivuruge ndo mimi, lakini pia nipo na mgeni wangu ambaye ni rasmi kabisa. Leo nazungumza naye, naishi naye kwenye exclusive ambayo pengine itakuwa ni ya kitofauti sana kama unavyoona. Habari ya kwako?
Niko poa bro.
Usalama upo?
Amini.
Yes, kwa upande wangu nafikiri ndo mara kwanza kabisa nakutana na wewe mbele ya skrini ya kamera zetu. Labda kwanza kwa kujitambulisha kwa majina, unaitwa nani?
Ya mimi niseme tu kwa majina naitwa Lilian Queen, ukiniita Piskali utakuwa hujakosea.
Lilian Queen aka yako inaitwa Piskali, si ndio hivyo?
Kale au tuzo kaniita Peace from milioni 90 tu. Itakuwa imekaa kabisa.
Sawa, natamani kwanza kufahamu kwa hapo hapo kwanza, kwa nini Queen? Kwa nini umeona labda ujiite Queen tu?
Hayo Queen nimepewa kulingana na kazi yangu ninayofanya, sio mimi mwenyewe. Yeah.
Kazi gani labda?
Ya udensa tu brother, si unaelewa tena.
Ina maana mtu akiwa dancer anatakiwa aitwe Queen au hii ipo vipi?
Amna, sema tu hiyo Queen ilitokana na kwamba pale kwenye udensa najikuta tu ni mimi mwenyewe mwanamke. So ndo akaamua nipange hiyo jina ya Queen, maana pale hakuna mwingine wa kike. Yeah, ndo kama hivyo.
Kwa jina la Queen umepewa na watu fulani hivi kabisa ambao unakuwa unafanya nao shughuli moja ya udensa.
Yeah, amin.
Sio kwamba ni mtu mmoja au wawili, ni kundi zima.
Na kundi nzima imenisupport.
Lakini pia hili la Piskali na lenyewe nafahamu kwamba Piskali ni mtu fulani hivi kabisa pengine ambaye anaweza akawa ni wa kitofauti sana. Labda kwa nini Piskali? Ni ya kwako ambao umejipa mwenyewe au imetoka tena kwa watu?
Yeah, hiyo Piskali nimejipa kulingana na ninavyojikubali mwenyewe. Yeah, ndo nikaamua nijiite Piskali. Ndo kama
Ukiambiwa labda utaje vigezo fulani ambavyo labda unahisi kwamba hivi ndo ninavyo kama Piskali, vipi ambavyo unaweza kutuambia mbele ya skrini ya kamera zetu?
brother, yani mimi sitaki niweke public. Yeah, maana watu wenyewe wananielewa. Nikisema Piskali wanaelewa kwamba mimi niko mtu wa kijinsia gani nini, umeelewa? Yeah, ndo kama hivyo.
Lakini kutakuwa na wale watu ambao labda pengine wanaweza wakawa hawaelewi, yani wanasikiaga sikiaga tu Piskali Piskali, lakini hawajui maana ya neno Piskali. Labda pengine kwa mtu ambaye labda unaitwa Piskali, unaweza ukawaambia Piskali ni mtu fulani hivi kabisa ambaye huaga yupo hivi, ana hichi na hichi na hichi hivyo, yani kwenye kuwapa kama mfano hivi.
Yeah, niseme tu Piskali ni mtu ambaye kulingana na uumbaji wa Mungu, yeah, anakuwa kama amempendelea vyote kulingana na tuseme tu kisura brother. Mimi nimefunika wote wakuni wa kempu. Kisura kwanza. Sema tu siku hizo wanachukulia Piskali ni wale wadada wenye shape nini, sasa wanashindwa kuelewa kwanza, cha kwanza inabidi kwanza sura, kwanza tabia kwanza, baadaye.
Baadaye.
Yeah.
Na hapa kwetu labda unafahamu mapiskali kama wanaweza wakawa wangapi hivi miongoni mwa watu ambao pengine utakuwa umeshawahi labda kukutana nao sehemu ambao wanajiita labda mapiskali.
Niseme tu wapo brother, wapo. Yeah, wapo kabisa. Kama Queen Solange pale mimi mwenyewe namkubaliki kivile. Ni Piskali.
Kwa na nini labda ambacho kinakuwa kinakufanya mkubali kiasi fulani?
Yaani ule ndio usisemi brother, yaani ule kiurefu amewapiga watu chini. Kishepu chini, kisura ndio usisemi. Yeah, hapo hivyo nakuwa nimemkubali kwa kulingana na jinsi alivyo.
Sawa bana, leo nazungumza na Lilian Queen, anajiita hivyo lakini pia anajiita Piskali. Ni jina fulani hivi kabisa ambalo linaweza likawa kama AKA yake. Lilian ana miaka kama mingapi hivi kwanza kwenye kutueleza?
Niseme tu bado ni mchanga brother, ni mchanga kabisa, maana hata leba sipajui. Yeah, ndo kama hivyo.
Kwa mtu yote labda atakuwa haelewi maana ya leba, anakuwa ni mchanga au
Atakuwa ni mchanga, ndo kama hivyo tu.
hata uwe kama na 25, 28, 30 bado mchanga.
Amna, sio hivyo brother. Yeah, so hivyo. Mimi niseme tu bado ni mchanga na miaka tu 18 hapa nilipo.
18.
Amin.
Sasa hivi upo kwenye mahusiano au
Nilikuwepo, ila kwa sasa hivi nipo single.
kipi ambacho labda kinaweza kikawa kama kilikutenganishaga na mtu ambaye labda ulikuwa naye kwenye mahusiano?
Yaani niseme tu kushare brother, ndo kama hivyo, mimi sijazoea. Ya mtu ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano da alikuwa tabia fulani hivi ya kutamani wanawake. Sasa mimi kuishi na mwanaume wa hivyo da kiufupi siwezi.
Inakuwa ni ngumu.
Ni ngumu kwangu mimi.
Alikuwa ni msanii au alikuwa ni mtu kawaida?
Mimi sitaki niweke public brother, kaushia tu hiyo mada.
Anaweza akawa msanii au awe tu mtu fulani hivi labda ni shabiki yako mkakutana naye.
Mimi niseme tu ni msanii.
Ni msanii ambaye ni dansa, mchoraji au mwimbaji.
Ya, ni msanii. Niseme tu ni mwimbaji, ila sema tu kuna tabia fulani ambayo ashakuwa nayo siku hizi, ndio maana nimeamua niachane naye kivile kwanza.
Kwa wewe ndio umemwacha.
Ya, ninga namwacha na nistopisha, ila nikitaka tu kumzindua anarudi.
Anarudi tena kwa sababu ulikuwa umeshamweka mkononi.
Amini.
Ana kajina kake au?
Brother, mimi masuala ya kuweka public mimi sijazoea.
Au huyo msanii anaweza akawa labda anajulikana ni maarufu au ni mtu tu ambaye labda ndo anachipukia chipukia ndo ameanza anza.
Niseme tu ni maarufu.
Ni maarufu.
Ya, sema tu kuimba kwake ni hafifu nini kulingana na Na kazi yake anayoifanya siku hizi.
Sawa bana, labda mlikutana wapi kwanza kwa mara ya kwanza na huyo mtu?
Brother. Yaani mimi nikisema sehemu hapo utakuwa umekosea kabisa. Maana
Hamna, sio issue. Mnaweza mkawa mlikutana sehemu yoyote ile. Si umekataa kumtaja.
kupendana kambi brother, kupendana ni popote kambi. Hata hapa nilipo tu naweza akaja akanipenda hapa. Yeah.
Lakini uhalisia mlikutana wapi? Uhalisia mkakutana wapi?
Tulipokutana. Mungu wangu.
Ilikuwa ni sehemu gani labda?
Niseme tu tulikutana kule nani Bunagana Vibe, kulikuwepo sherehe fulani hivi. Ya akaonaga performance yangu ndo akaamua kuikubali. Ya toka siku hiyo ile ya Bunagana Vibe kulikuwepo sherehe ndio tulikutana ile.
Kwa ni mtu ambaye anatokea maeneo ya Bunagana.
Amna, sherehe ilikuwepo Alexander TV kule Bunagana, sio kwamba ni wa Bunagana brother. Hivi mimi unanichukuliaje na watu wa Bunagana?
Wewe ukatoka na watu wa Bunagana.
Siwezi.
Labda wana kasoro gani ambayo labda mimi mwenyewe siyaelewi?
Amna kasoro, yani mimi kitu nachogopa. Nikisema tu hapa nitoke niende Marekani. Sasa nimwache kwenye mazingira ya Bunagana brother, hiyo inaeleweka. Inakuwa haijakaa fair.
Inakuwa si.
Yeah.
Kwa ndo sababu ambayo labda inaweza ikakuwa inakukwamisha hivi kwenye kutoka na watu wa Bunagana.
Hiyo tu brother.
Aha. Lakini pia we kama wewe labda unapendaga wanaume wa aina gani kwenye kutaka kutoka nao au kudate?
Brother, mimi kwanza hapa nilipo sitakagiwa wanaume weupe. Weupe amna. Yaani weusi niache mimi.
Aha.
Ndio kama hivyo.
Weusi ambao hawana ndevu au kaukau nini?
Mimi wote tu ukijikuta we ni black, mimi na deal na wewe, lakini mweupe brother, amna, wana shombovu, mimi siwawezi.
Aha. Wanaume weupe wana.
Shombovu brother.
Aha. Umeshawahi labda kujaribu kama wangapi hivi ukaona kwamba ndio wenyewe ukathibitisha?
Mimi sema tu sijawahi kujaribu. Ya sijawahi kabisa, ila tu naonaga hamna.
Hawezi. Wewe unapendaga kama wanaume wa aina gani kwenye wanaume weusi sasa?
Kwenye wanaume weusi. Yaani wewe mfupi, mrefu, yaani tu ukijijua wewe mwenyewe una rangi black basi.
Kwa kila mwanaume ambaye labda ni black anatakiwa asogee kwako na utakubali.
Sawa, anaweza kasogela, sio kila. Ya, sio kila kabisa.
Aha. Pengine labda unatofautiana vigezo sasa ambavyo labda ni vipi kwenye kutuweka wazi. Maana wanaume weusi ni wengi.
Ya, niseme tu ni wengi, ila sio kila ambaye tu anajiona yeye ni mweusi ajisogeze kwangu, hamna. Maana moyo mwenyewe unaangalia. Ya, moyo wangu hapo ulipo kweli unakubaliki watu weusi, lakini sio kila. Kunaweza ukaja mmoja anaona huyu ni mweusi kweli, ila sijavutiwa naye kivile. Ya, ndio kama hivyo.
Inakuwa ipo hivyo. Sawa, natamani kufahamu kwa upande wako labda umeshawahi labda kudate na wanaume wangapi, wangapi ukawaacha, wangapi wakakuacha?
Brother, wewe mwenyewe hapo unaponiona mimi ni mchanga. Inawezekana hata hapa nilipo mimi bado bikra. Umeelewa? Ya, ndio kama hivyo.
Inawezekana, ila sio kwamba ndio kweli.
Inaweza ikawa kweli, maana hakuna mwanaume ambaye anaweza akajiaminisha kwamba mimi nishagatoka na Lilian Queen, haiwezekani. Ya.
Umeshawaacha wangapi, wangapi wakakuacha?
Mimi sijawahi kuachwa brother. Mimi niachwe? Amna.
Unahisi kwa nini labda uwezi ukaachwa?
Mimi siku nikiachwa mimi itakuwa nimeachwa kutaka yangu. Ndio kama hivyo.
Atakuwa ni kakako.
Nimeachwa kitaka, yani kutaka yangu vile.
Aha.
Yeah.
Sawa bana, leo mimi nazungumza na Lilian Queen, mmoja kati ya watu fulani kabisa ambao ni wa kitofauti sana. Nafikiri unasikia vitu ambavyo anavizungumza yeye mwenyewe kama yeye. Sasa hivi ni dansa, mwimbaji au labda ni dansa tu peke yake?
Mimi niseme sasa hivi niko dansa, ila kuna video fulani ambayo nishawahi kuonekana kama Queen Vixen. Yeah.
Ilikuwa ni ya nani hiyo labda?
Kuna ngoma ya Family Music ya Brother P Boy na wengine wasanii tu huko ambayo bado ni wa underground.
Underground.
Yeah.
Labda waga wana charge kama kiasi gani cha pesa hivi kwenye kutokea kwenye video ya msanii yoyote?
Yaani kulingana na nani? Kuna baadhi ya ngoma fulani inabidi ulipwe kulingana na kazi unayoifanya. So niseme tu sio kila wanalipaga sawa sawa, amna. Kama pale Brother P Boy anilipa fungua gari, umeelewa? Yeah.
Fungua gari kwa maana gani?
Yaani vile ndinga maana. Yaani alikuja tu akani surprise funguo. Nilivyoangalia nyuma hivi check, kuna ndinga ya maana, umeelewa?
Ina maana yeye amekupa gari wakati yeye hana. Au Pibo anamiliki magari?
Ndio hapo sasa mimi mwenyewe nashindwa kumuelewa Brother P Boy, mkamuulize sawa.
Aha.
Yeah, kuna Family Music hapo ndo alinilipa milioni 90.
90.
Amini.
Aha.
Ndio.
Kwa sasa hivi we ni mtu ambaye labda unamiliki hela nyingi kuliko watu wote, makwini wote hawa, ma video vixen.
Yeah, ndo kama hivyo.
Sasa hivi gari inapatikana wapi?
Ipo Makere tu hapo nimeituliza kwanza. Si unaelewa tena hapa kuna wachawi wengi brother. Ya nikija na ndinga yangu hapa inaweza ikapigwa hata mlambo kama ndo hapo mlambo hapo. Kapasuka nani? Bure.
So kwamba ni gari hizi za makatuni au upo serious?
Brother, mimi unanichukuliaje?
Ni gari kweli ndinga, maana sema tu unaona siku hizi imekakaa, yani ukiendesha ina mlio mlio fulani hivi haeleweki. Yani mpaka watu wanachanganyikiwa ukipita nao barabarani. Yeah.
Sawa, natamani nikutajie kama wasanii wawili au watatu hivi ambao unahisi kwamba wana vigezo vya kutoka na wewe licha kuwa wanaweza wakawa na wanawake. Kuna Nyagoman, kuna Folo, lakini pia kuna Kizoboi. Yupi ambaye unahisi kwamba anatakiwa kutoka na wewe kwanza?
Inachekaga tu brother. Yeah, anachekaga kabisa. Yaani hapo umetaja sijui kuna nyago. Hapo hivyo tayari nishaona kama kuna rangi ambayo mimi sitakaji. Yeah.
Kwa Nyago ni mweusi au ni ana rangi yake?
Ah, tuseme ana karangi tu, ana kuweusi, ana kuweupe. Yeah.
Kwa huyo kwanza anapigwa chini.
Huyo kwanza mpige kwanza chini. Yeah, ndo kama hivyo.
Anakuja Folo, anakuja Kizoboi.
Labda kidogo follow, ila follow amna. Follow mwenyewe siku hizi mbili tatu hivi anaweza akawa sio wangu. Yeah, siwezi nikatoka naye kabisa.
Kwa anataka akusaini.
Yeah, ndo kama hivyo.
Ameshakubembeleza huku chini kwa chini, njoo, tunateseka.
Yeah, tayari. Anataka nije nimpindue Dogo Zusu, umeelewa tena? Yeah.
Kwa hiyo Folo amekuja na magoti.
Magoti kabisa. Bado na mzumuzumu ila hivi soon tu kaeni tayari. Yeah, mtaona matukio.
Unaingia. Unaingia.
Amini.
Kwa sasa hivi ndo unajiandaa kuja kuwa mpinzani wa Dogo Zuu.
Yeah.
Labda unajipangaje kwanza kwenye kutupa hizo taarifa? Tuambie kwa nini uwe mpinzani wa Dogo Zuu?
Amna, si unaelewa tena. Mi lazima kujipanga kwanza ni kitu cha maana. Mi siwezi tu nikasema vupu natakiwa nije kwa mpinzani wa Dogo Zuu na ikaeleweka mbele ya umati wa watu. Amna, ila inawezekana kwanza nifanye kwanza kazi, tukio fulani nitakaofanya mimi ndio atajua kweli huyu mtu anakuja kumpindua Dogo Zuu. Yeah, ndo.
Labda unakuja kumpindua Dogo Zuu kwa vitu gani? Labda kwenye uvaaji, uimbaji, kudansi au
Mi tu niseme tu kwanza kisura nishamfunika tayari. Kisura tayari. Tukienda kwenye sauti ndo kama hivyo. Yani nikisema tu niingie studio na Follow Bugatti, nyewe wote mtaona. Sitaki niweke public kila mtu ajue eti nina kipaji cha kuimba, amna. Na
kwa umeona uingie studio na Folo ili kuja kumpindua Dogo Zuu.
yeah.
Upitie kwa Folo.
So nipitie kwa Follow. Follow mwenyewe ananihitaji mimi ni ukuni wake. Na alianza kuomba hivyo toka zamani. Mimi nikamwambia bosi wangu amna. Mimi bado napenda kudensi. Akasema ukijisikia wewe kuimba, basi imba na Follow tu, lakini asiwe msanii wote tofauti na Follow. Yeah.
Sawa bana, mimi nazungumza na Lilian Queen hapa ni Ga Power TV. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Pengine watu ambao wanatutazama wanaweza wasiamini kwamba Lilian Queen ni mtu ambaye labda ana uwezo wa kumpindua Dogo Zuu. Angalau tungekusikiliza kwa chochote, labda ka freestyle, ka wimbo wote ule, angalau unaweza ukawa ni wa kwako au wa msanii wote tofauti labda na wasanii wa hapa.
Braza, mimi hapa nikisema eti sijui nioneshe kwanza kidogo kama najua kuimba, amna, itakuwa so real. Maana mimi hapa nilipo sijaingia interview na Follow Bugatti, inabidi kwanza niingie na CEO wangu kwenye utangulizi. Kweli ndio nitaonesha sauti kama najua kuimba au vipi.
Unaweza ukaimba hata angalau wimbo wa Nandy nini, Zuchu.
Amna, mimi muda huo ndio sina sasa kwa sasa hivi kuimba imba. Maana kwa sasa hivi sio shida zangu. Yeah, ndio kama hivyo.
Sawa bana, kiuhalisia Lilian Queen labda ni mdada wa aina gani kwanza? Ni vitu gani ambavyo anavipenda na vipi anakuwa hapendi?
Kwanza Lilian Queen kitu ambacho anachukiaga katika maisha yake, kushare na wame za watu. Hicho kitu brother, yani sijazoea na siwezi taka kifanyike hapo baadaye. Maana sitakagi kabisa. Ya, pia niseme tu kulingana na Lilian Queen, mwanamke ambaye anajiamini, anajikubali japokuwa alipitia vigezo vingi sana mpaka nifikie hapa nilipo. Ya, nilipitia changamoto nyingi brother. Usinione hapa niko kafikiria na furaha, hapana. Hapa hivi bado nina mambo yangu nayawaza hapa, stress nyingi sana, si unaelewa tena. Wanaume siku hizi ukiomba tu eti brother nisaidie tu hapa nani hela ya boda, anakuwa chapu eti kulipa, lakini ukimwomba eti hela sijui ya kuemea nyumbani anang'ang'ana eti oh sina hela nini na nini, kwa sababu anajua hiyo hela ya boda utamfikia tu muda sisuni, unaona. Lakini hela
Utamfikia ghetto au
yeah, ndio wanaume siku hizi wanakuaga, ukiomba hela ya boda wanasema hey, mimi hapa chapu, panda boda utanikuta sehemu fulani, lakini waambie naomba ndaga hawakupi. Ndio maana mimi hapa nina mastress zangu, nijitafutie hela mwenyewe. Mambo ya kuomba omba mimi nishachoka brother. Yeah.
utakuwa labda umeshawahi kupitia changamoto za aina gani kiasi kwamba unasema sasa hivi kidogo ni kama una stress.
Sasa mimi stress ninazo, stress hazikosagi katika maisha ya binadamu. Umeelewa? Yeah, ndio.
Ipi ambayo labda inaweza ikaja kuwa ni kubwa zaidi kuliko zote ambayo mpaka sasa unafanyaga ukikumbuka hivi unasema kwamba hii hapa ndo yenyewe?
Ah, yani stress mimi ambayo inanipashaga brother. Muda mwingine sitaki hata niweke public. Maana kuna muda nikikumbuka hivyo nakosaga hata amani. Yeah, najikuta naanza fanya kazi ambazo hazistahili mwanamke kufanya. Na hiyo sio kitu kizuri.
Yeah.
Na hizo kazi ambazo labda unahisi kwamba mwanamke hatakiwi kuzifanya ni kazi za aina gani?
Sio tu kazi, hata kwenye matembezi, si unaona kama vile tuseme akina Ashanti. Ya Ashanti mimi ni dada yangu. So Ashanti kuna vitu alikuwa nishawishi mimi nifanye ambavyo mimi yani sivitaki kuvifanya. Unaelewa? Sasa mimi hapo niseme tu mtu akinilazimisha kitu, yani ni kama vile ananiharibishia siku, yani siku kama siku yangu ilikuwa imekuja real hiyo siku hivyo, hata majonzi hata nitoka brother. Umeelewa? Ya ndo.
Pengine watu wanaweza wakatamani kufahamu labda ni vitu gani ambavyo labda Ashanti anaweza akawa alikuwa anakushawishi kuvifanya na ukawa huvitaki,
Kwanza niseme tu dada yangu alikuwa nishawishi nisiwe tu mtu wa kukaa eti, maana mimi pale zamani sikuwaga na tabia kuongea na mwanaume fulani. Amna, nilikuwaga tu nikikuona na kupita tu kama sikujui. Sasa dadangu akawa ananiambia mtu akwaji hivyo, mtu anabidi aanze kuongea na watu. Zile shobo shobo eti nianze waekea sijui eti kwa mfano tuseme tu Wizigenge kapita hapo, mimi namshobokea Wizigenge nini na nini, ndio analitakaga hiyo hali niwe nayo. Sasa mimi hiyo kitu nikawa nimekipinga. Yeah.
ndio mkaja kuzinguana naye mpaka sasa muongee.
Yaani sasa hivi hatuongei brother, lazima tuongee, maana damu ni nzito kuliko maji. Yeah.
Sawa, natamani kufahamu kwa upande wako labda ni kosa gani ambalo labda unaweza ukafanyiwa na mtu ambalo kwa namna fulani linaweza likapelekea kumuomba msamaha,
Kumuomba mimi.
na lipi ambalo labda mtu akikufanyia huwezi kabisa ukamuomba msamaha au huwezi ukaongea naye maishani mwako.
Mi brother hapa nilipo sio kwamba eti mtu akiniomba msamaha siwezi, yani siwezi kosa kumsamehe. Naweza nikamsamehe kabisa. Maana mimi kitu ambacho kinaniumaga katika maisha yangu, unizingizie kitu ambacho mimi sijafanya, yani hicho kitu brother utasababisha siku hiyo nilale hata bila kuoga. Yeah.
Kwa mtu akikusingizia kitu ambacho hujafanya huwezi ukamsamea kabisa. Hivi umesikia swali langu? Lakini nimesema hivi, kosa ambalo labda mtu akikufanyia na huwezi ukamsamea ni kosa ya aina gani?
Mimi brother niseme tu hakuna kosa ambalo alisameheki hapa duniani, hakuna kabisa. Yani kila kosa linasameheka, hata ulitendewa sijui mabaya mangapi, inabidi tusamehe. Yeah, ndo kama hivyo.
Nimesikia umesema kwamba kufikia hapa ulipo umepitia mambo mengi. Tuzungumzie kidogo kuhusiana na mafanikio kabla ya kuja kufanikiwa kwa upande wako sasa. Ni vitu gani ambavyo labda unahisi kwamba mpaka sasa unavikosa na ukivipata utakuwa umeshakamilisha kila kitu ambacho labda kinaweza kikawa kilikuwa kinaishi moyoni mwako au kichwani mwako kama ndoto?
Ya mimi ndoto wangu kubwa tu nataka niwe na brand kama Zuchu. Sio kama Zuchu wa Kempo hamna, Watandale huko DM au sio?
Kitu gani ambacho labda Zuchu anakuwa anakukosha ukimuonaga?
Ah, mimi hakuna anachonikosha. Ya maana mtu kwanza ni akitaka kujikubali awe kama ule mtu fulani, inabidi kwanza cha kwanza wewe kwanza ushajipa imani. Mimi kile kitu nitakiweza, maana hakuna kitu kigumu mbele ya chai. Umeelewa? So mi pale naangalia kweli Zuchu anaimba vizuri, ana mtizamo mzuri. Ila sana naangalia sasa, je, na mimi lini nitafikia malengo niwe kama yeye? Unaona? Hapo ndo pana ugumu tu kidogo. Ila tu ukijiamini, kila kitu unaweza brother.
Zuchu sasa hivi ni mwimbaji lakini pia wewe ni dancer. Unahisi labda utakuja kutimiza ndoto lini?
Nitatimiza, wewe tu angalia hivi soon naingia na full Bugatti. Tena isitoshe, tukiangalia hapo kwa nyuma hapa zia na milioni 90 brother. Hivyo unanichukuliaje?
Siri ya mafanikio. Milioni 90 ndani.
Amini.
Aha. Pengine watu wanaweza wakatamani labda kufahamu yule mdada ambaye labda anadai kwamba ana milioni 90, kwani yeye huwaga anatumia vitu vya aina gani na anavaa kivipi? Kwanza nywele tunaweza tukaenda labda kwenye kusema inaenda kama kwa shilingi ngapi,
Mi brother ni kulingana na gharama yangu. Bosi wangu ndo ananiambia. Akiniambia weka tu kitu cha 100 kichwani. Nafanya hivyo kama alivyoniagiza. Sio kwamba tu ukiniona mimi naweka sijui kitu cha bukujelo au tuseme cha 20,000 ndio unajua kwamba eti alikuwa jitia na hela kumbe hana hela hamna. Hivyo wewe mtu kwa mfano una milioni 90 unaweza kukubali hiyo yote milioni 90 uharibishe tu kitu kimoja? Haiwezekani. Inapigiwa kwanza mipango, hii buku nifanye hivi maisha yaende. Yeah.
lakini uhalisia wa nywele zako sasa hivi inachukua kama kiasi gani cha pesa?
Mimi hapa sijaweka gharama ndefu brother, 100,000 tu hapa.
100,000.
Amin.
Kwa unamiliki nywele za 100,000.
Amin.
Sawa, tukienda labda kwenye hizi hapa sijui ni bangili sijui ni nini, labda unaweza ukawaonyesha watu angalau waone, alafu waambie kama ni shilingi ngapi.
Sana.
Moja inaenda kwa shilingi ngapi?
Hii hapa sijachukua moja brother. Niseme hivi hivi hapa mimi sijaenda kununua kwenye duka. Imedoda ndege hii brother.
Zimetoka wapi?
Marekani.
Waonyeshe.
Aya, washaona hivyo. Yaani wakizipata hapa kambini. Buku yao ipo hapa kwa ajili yao.
Aha. T-shirts.
Ah, t-shirt nayo nimeagiza. Ya sasa hivi mimi sivai vitu kulingana na nini? Eti mimi najitolea hela hamna. Kuna bosi wangu fulani kule Marekani nini? Ndio anatuma tu.
Yaani ndo anatuma kule, anakuwa shelewana kule, sijui gharama ya bei, mimi sijui kama ni shilingi ngapi, kama ni 100 hiyo hiyo naruka nao mapiano.
Lakini ukawaida kwanza wewe kama wewe labda kwa siku unakuwa unavaa kama vitu vya shilingi ngapi?
Mimi kwa siku, mimi kulingana na gharama sijui. Watu tu ndio wanasemaga nikipita mtaani, mimi navaga kulingana na nitakavyojisikia. Unaona? Nikisema leo nijisikie tu nivae kitu sijui kikombo cha buku. Hivyo, yani hicho hicho kwa maana hujanigaramia, najigaramia mwenyewe au bosi wangu ananigaramia, weje wewe tu mtu wa kawaida uniambie eti mbona unavaa vya buku au una hela nini na nini? Unisumbue mimi akili. Haiwezekani.
Aha. Labda ukisema leo sasa ndo naua, lazima uvae kama shilingi ngapi?
Yaani mimi nikisema leo naua kabisa mwisho wangu brother. Niseme tu milioni 2.
Milioni 2. Utakuwa umeshawahi kufanya hivyo au bado? Na kama inatokeaga labda mara ngapi ngapi kwa wiki?
Ya, mimi niseme tu natokeaga kulingana na masherehe. Ya, ukiwa sherehe fulani ndio inabidi niende pale naangalia kwanza mtizamo. Kuna mtu kwanza mimi nataka hapa nilipo nataka nivae nguo ambayo nikipita barabarani nijione kwanza tu ni mimi, hakuna mwingine. Sio hivi vijezi vimejaa mtaani, mtu akivaa mara fulani anacho tuseme uba dogo zuu. Yaani hicho inakuwa kwangu mimi haieleweki kabisa.
Kwa kawaida na uhalisia wako unaga nguo ambazo zinafanana na watu wengine wa kempi?
Sinaga brother kabisa, yani hilo kitu sinaga, nilikuaga ila kwa sasa hivi hamna. Bora
Sasa hivi una miaka mingapi unafanya hiyo style, labda unakuwa hauna zile nguo ambazo zinafanana na watu? Sasa hivi una miaka kama mingapi?
mimi niseme tu mwaka mmoja brother.
Mwaka mmoja.
Yeah.
Kwa unaendeleza maisha.
Naendelea kama kawa.
Gharama za Lilian Queen labda uwaga zinakuwa kama ni shilingi ngapi kwa siku? Gharama tukiachia mbali labda mavazi, gharama unaweza kununua labda pipi, unaenda sehemu kulipa pikipiki nini, vocha, inaweza ikawa kama inachukuaga ngapi kwa siku?
Ya brother, kwanza mimi niseme kulingana sijui kulipa boda. Mimi na boda wangu ambaye bosi wangu kamwajiri. Yaani sinaga ile tabia mbovu sijui nilipe, hamna. Hata kuhusu kwenye upande wa picha. Mimi nikipigwa tu picha mimi silipaji. Ya kuna bosi wangu kule ninampiga picha yangu. Umeelewa? Na kuhusu gharama sijui tuseme ya kula, mimi kama mimi kwenye hoteli kuna bili yangu. Umeelewa? Ya, japokuwa kuna siku moja moja nalaga njaa, ila hiyo njaa ni kutaka kwangu. Sio kwamba eti sipendi vile, sina uwezo, hamna.
Ila humo uwaga mna mahoteli au ni hizi ma restaurant kawaida?
Humu si unaelewa tena ni ma restaurant tena mimi silagi humu camp. Naenda kula makere nilikuacha ile gari yangu, si unaelewa tena.
Tabora Food.
Amini.
Yes, hapa ni Ga Power TV, subscribe, like, comment na kushare leo kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Chance Kivuruge ndio mimi, lakini pia nipo na Lilian Queen. Anajiita Piskali. Piskali wa Kempo au Piskali tu kama Piskali wa sehemu zote, ambaye labda ni universe.
Mimi niseme tu wa camp kwa maana naishi camp. Sisi nikajita piskali eti niko wa kule, hamna brother, mimi ni wa camp tu mu.
Watu hapa kwetu wanatamaniki kufahamu mambo mengi sana. Kwa nini labda unaongea na Lilian Queen lakini hujawahi kumuuliza labda mshawishi wake kwenye kudansi anaweza akawa ni nani? Labda kwa kuwapa taarifa, labda mtu ambaye alikushawishi kuingia kwenye kuanza kudansi kiasi kwamba ukaja kuwa na mafanikio, anaweza akawa ni nani?
Mimi niseme tu aliyeanza mwanzilishi wa mimi kusababisha mimi ni dance alikuwepo Grass Dance. Ya maana bila yeye nisingefika hapa nilipo brother. Ya.
Mkatoka naye mkaachana, sasa hivi unajibeba.
Mimi sasa hivi niseme tu sijibebi. Ila kwa sasa hivi bado nilikuwa natulia hapo kulingana na nini? Na shule brother. Ila sasa hivi tupo kwenye weekend. Muda wote msistuke mkiniona hapo niko mazoezini nini? Nachapa dance.
Lakini mlitokaga naye alafu ukamwacha.
Kutoka naye kiaje brother, mimi hapo sijakuelewa. Funguka.
Kutoka naye kimapenzi mkadate.
Hamna brother, maneno ya watu tu hiyo. Yeah.
Zilikuwa ni kikikiki hizo za uongo.
Yeah.
Kipi ambacho labda unaweza ukashare na watu ambao wanatutazama kwa muda?
Ya, mimi niseme tu nawapenda sana. Nawapenda sana kabisa. Mzidi kunisupport hapo baadaye nizidi kutusua. Maana mtu ajuagi sehemu ya kutobolea sikio nini, si unaelewa tena? Yeah, ndo kama hivyo.
Asije Yes, Ga Power TV, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Chance Kivuruge ndo mimi, Lilian Queen Piskali ndo mtu ambaye nilikuwa naye kwa siku ya leo. Nafikiri umesikia mambo mengi sana ambayo amezungumza kulingana na namna ambavyo anaishi maisha haso vitu kama na hivyo. So bye bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.